Mimi, I have a different opinion. Unfortunately, most of us, na msini crucify kwa mtandao
Si leo.
Ni opinion yako, ni opinion yako.
nyinyi hapa, it's just my opinion.
Yeah.
As a society, tumeanza kunormalize kukua na weak men. No.
Mm-hmm.
Myself included, we are making that as ikue the normal thing. Dem ama marriage si story na do peke yake.
True.
Uh-huh.
Heshima, unapata heshima kwa nyumba yako kulingana na venye heshima yenye unapeana. Unajua? You earn respect.
Mm.
Hiyo kitu, hiyo si kitu yenye una demand.
You're not given,
Yeah, you
So kutoka kwa mtu wako
yeah.
want it, yeah.
ama familia yako una earn hiyo respect.
Yeah.
Unaelewa?
Welcome, welcome, karibuni, Magaldem, Mamandem. This is yet another episode of Unchained and Unfiltered. I'm your host, Karik.
Welcome, welcome. It's another beautiful day. Welcome back. It's your boy Kev.
It's your boy Ellie. Welcome to Unchained and Unfiltered.
Karibuni sana Tony.
Yeah, so leo tuko na guest, tumemtafuta siku kadhaa. Atajiintroduce jina yake, but before aseme jina yake, ni jamaa wa nutrition, majim gym, na ametujoin leo, so thank you for showing up. Appreciate it, like umetokea leo. Jiintroduce, bro.
Asante. Naitwa Freddy. Hapa mtaani Masita, aka Stedman ama Difre.
I'm a different.
Glad to be here.
Ah, that's what's up, that's what's up.
Yes, Stedman ilitoka wapi?
Yeah?
Hapo kuna story refu hapo.
Ifupishe in 10 words.
Wewe unakumbuka Stedman Polls ya
Eh.
Eh, naikumbuka hapo ndo ilitoka.
2007? Hapo ndo ilitoka. Ilikuwa nimeiva statistics mbaya.
Ah.
Aya, venye nafaa, venye nafaa.
Tunashukuru sana.
Karibu, karibu, man.
Asante, asante.
Lakini ubaya mtu wa mtaani atachukua tofauti statement. Sema ni mtu kustage.
Pia hiyo inakubalika
Bado inakubalika.
Inakubalika, inakubalika.
Inakubalika, inakubalika.
hiyo ukisema lazima upige na ile pause.
Mambo yetu.
Unajua kidogo
Unajua title ya mtu unakubali nao vile iko.
Mm.
Kweli
usipoitolea ile pause kidogo ndo utafikiri kwa ile chama ingine.
Stedman.
Ile mrembo ingine
Ile mrengo si unaimezea Rainbow Coalition.
inaitwa Chama cha Mapinduzi.
Rainbow Coalition.
Na hiyo bado tumeiangusha.
Eh?
Ah.
Ah, ah. Karibuni, karibuni, ladies and gentlemen. So leo niko na topic fulani hapo. So hii topic ni kuna topic ni moja and then ina expand into like other leaflets, yeah.
Topic ama topics? Ah, okay.
So the main issue ni tumekuwa tulikuwa hata tukibonga in some forums, yeah. Kuna venye there's a high number of like especially immigrants, yeah, where marriages do not work. So what do you think is the cause, yeah, most marriages that don't work, especially in our setups, like the African immigrants kwanza? There are a lot of marriages that don't like go as far as we thought they would. And there are so many like broken families in that sense. Sijui kama, probably it's my view, my perspective, sijui, but there's a lot of those cases.
Yeah. Ni ukweli.
Yeah.
Naweza kusecond. I think especially Western world marriages hazifanyi, haziwork kwa sababu kuna ego fulani na msini crucify. No, unajua home inakuwaga chali anafanya job, dem ako home anatunza watoi, but mkikuja hapa US inakuwaga tofauti kidogo kwa sababu inaweza kuwa opposite.
Yeah.
Because nimeona watu wengi sana umekama hapa, jamaa anapiga maybe truck driving, mama anasema, "Hey, mimi naweza piga nursing," because Waafrika wengi hapa nursing ndio inatutoaga udu.
Hiyo ndo ni issue yetu.
Alafu ikuwe mi napiga trucking, alafu we ingia shule piga nursing, alafu ukipiga nursing itatuomosha. Labda mi si mtu book smart, dem niko naye ni dem book smart, ndio haya napiga hapo trucking yangu safi na laloko nje kwa mavibanda.
Kama port lizard.
Mtu wangu the way is street boy, street smart,
Kumaanisha wewe ni street man.
Yeah.
lakini si ya boy street, ni ya truck.
Hiyo.
Unapiga trucks yako safi, mama kidogo, ameingia chuo, amepiga shagal, amemaliza, ameingia nursing, amemaliza nursing.
Yeah.
Alafu ameingia, amepiga board, amemaliza board, alafu anaanza kutengeneza do kushinda. Alafu kuna kiburi fulani inaingia.
Ya manas.
Ya, si hata manasi, madem. Nikitengeneza do mingi, si madem wote.
Yeah.
Particular, kuna madem fulani. Natengeneza do mingi kushinda. Sasa mimi ndo the head, we si the head. Mind you,
Oh, so kuna conflict ina build.
huyu dem, huyu jamaa amemsomesha. Penye amefika ni huyu jamaa ame sacrifice.
Lakini ngoja nikuulize. Mbona huyu jamaa yeye amechukua hiyo responsibility ya kusomesha huyu dem?
Kwa sababu mapenzi, unajua mapenzi inafanya watu wafanye vitu za ufala.
Mapenzi kilio.
Mapenzi ni kipofu.
So umepeleka huyu dem shule, amesoma. Unajua huyu dem atakuwa amesoma, atapata hiyo nursing ama atapata hiyo degree yenye ameendea shule. Na wewe umekaa tu hapo, hakuna kitu yenye unadu ujidevelop.
Like Freddy,
Ngoja. Alafu sa dem akimaliza, akigraduate, akiingia job, atakuwa anatengeneza more money kukuliko.
So unajua,
And then dem atakuwa anakuja kwa nyumba na kuambia what to do. Wewe unaanza kuvaa skirt.
Unajua si mademu wote.
Kamisi.
Kuna madem unaweza fanya hivyo na hao wenyewe wakishaingia nasi wakwambie, ni aje hazi, naweza kusupport, maybe people begin the same thing, I'm gonna be behind you because nimepitia hiyo kitu, naweza kusupport. But kuna madem wenyewe wanaona gani kipata hii do, wewe mwenyewe sijui wewe ni tracker akutambui.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Na
But kuna madem wako very willing kubuild na boy.
Yeah.
lakini wacha niwaambie kitu moja.
But kuna
Kuna vile mnaweza kuwa na agreement, mko pamoja, finances haziko poa, iko we soma mbele alafu mimi nisome baadaye. So definitely utachia dem asome mbele. Na hapo
of course.
Na hiyo ndo kukua mwanaume.
Yeah, juwezi,
do sometimes tunakoseanga.
but tugo uwezi chadema ingie trucking, wewe ingie nasi.
Hii ni America. Hii America uchagui jembe.
That's a good one.
No, because sometimes unajua trucking inakuwaga easy way out. Kuna do ina generate faster faster, si ndio? Huwezi expect wewe uingie nursing school because labda situation mko wote makiingia hizi job zingine za kawaida, hiyo
Unajua
Yeah.
do haiwezi tosha.
ndo nakwambia si lazima ingie nursing. Kuna vitu si lazima ingie trucking. Kuna vitu mob anaweza kadu, inaweza kamaji na kuna vitu mob.
Kama nini?
Hii ni America.
But hakuna do inaweza mingi kama trucking yenye inaweza kuwa ile ya quick fast.
Like a whole low hanging fruit in terms of like
Yeah, kuna ile do ya quick inaingia, unaweza sustain na bado ujue hoja kitu fulani na kuaga pia tukiwaga
okay.
Lakini si tuko na ma truck driver madem.
hapa.
Yeah.
Ndio, lakini unaweza kubali mama wako apige trucking?
Mbona?
Mimi siwezi kubali. Acha mimi ni sacrifice. Ndio maana nimesema kuna madem tofauti. Wewe kama umeangukia dem poa mwenye
Umedundia.
anaweza sema okay, mtu wangu anapiga trucking, ame sacrifice.
Basi kana kulava atapiga hiyo trucking.
Lakini huwezi jua kama dem amekulove ama hajakulove.
Kama anaweza sacrifice anaweza piga hiyo trucking.
So kuna koga okay.
Tugo uweze cha mama kwako apige.
Okay.
Uweze hapa cha mama kwako apige trucking.
If worse come to us,
Anaendesha truck hiyo hapana.
hao wengine ni wa mama wa nani? Si ni mama wa watu. Tukiongea tu honestly, tukiongea ukweli, wenye wanapiga
So tugo, so ni sawa,
Ngoja, ngoja,
trucking.
ni sawa, ni sawa.
ngoja.
Nakubaliana nawe, lakini sasa tuseme tu wewe uko na mdenge wako wako, si ndio? Kuna wife.
Kama ni mbaya mbaya, hatuwezi kula simiti.
Amekama hapa. Sasa mbona wewe usipige trucking yeye ingie nasi?
Kama tuna have kusacrifice, nipige kosi yangu kwanza,
Mbona asipige kwanza?
ashikilie.
Mbona asipige kwanza? Juu ni mdem.
Of which, wacha nikwambie, that's what nakwambia, but men came before.
Ladies come first.
Before.
Unaje?
Yeah.
So I think the thing here ni priorities pia. Like kenye mnasema the same thing.
Ni priorities, but wacha nikwambie kitu moja.
Yeah.
Jipende kwanza ndio upende mwingine. Usipojipenda kwanza,
Yeah.
Nani atakupenda?
utaungua na atakupenda.
Ni sawa kujipenda.
No.
So tukipiga, sikiza, tukipiga hiyo story ya priorities,
Mimi si ngoja Tony, ngoja, ngoja kabla uende. Si story ati kujipenda kwanza ama nini. Mwanaume lazima ujielewe.
Ndo nakwambia,
Unaelewa? Ngoja. Kabla ufike place unajipenda, lazima ujue what do I want kutoka kwa hii marriage na udem. Unaelewa? Wewe ngoja, wewe ndo mwanaume.
get point yangu kwanza. Sikatai, get point yangu kwanza. Wewe ni nini unataka kwa mdem? Unapata? Na wewe unataka nini kwa maisha yako?
Yes. Now ukijielewa, dem atakuwa anaona wewe ndo una lead.
So ndo anasema
Unaelewa? Umejielewa, you understand what you want.
ni society imetuweka ikwe ni kama sisi ndo tuna lead, of which is true, si ndo tunafaa to lead, but in reality ni nini unataka we mwenyewe.
So
Kama hujaget ni nini unataka we mwenyewe, itakuwa different sana uki expect mtu mwingine akwe kwa laini yako. Mi sijui kama unanielewa ma unanipata?
No, nakubaliana na nakuelewa. But mi najaribu kusema aje, madem wa utaka mwanaume mwenye ana lead.
Yeah.
Unaelewa? So dem anataka utoe mpango. Hiyo mpango ni okay, wewe enda shule, mimi nitabaki hapa niendeshe hii truck. Unaona, ukimaliza shule mimi nitaingia shule. Unaona, hiyo ndo mpango. Unaelewa?
Yeah.
Dem hata akimaliza shule apate hiyo job yenye ni noma, anatengeneza do mob kukuliko, anajua there was a plan. Unaona?
Yes.
It's up to her to stick to the plan.
That's why.
Na ngoja, and if she does not stick to the plan, aende anegate the agreement yenye mlikuwa na yeye, unaweza sema okay, even though plan ilikuwa wewe umenitoka. Unaona?
Umenitoka, yeah.
Unaona? So at that point si makosa yako, hiyo ni yeye ndo hajakubaliana na the original agreement. Sasa hiyo watu ukaambia dem, hey, wewe umeenda shule umesoma, mimi nimekuwa nikikushikilia.
Agreement.
Yeah.
Sasa hii wewe unafaa kushikilia, mimi ni go nisome.
Shule.
Dem akikataa ni sawa, mwanaume unaenda unajipanga.
Yeah.
Lazima ulead as a man.
Hiyo ndo mwanaume, by the
Unaona?
That's
way.
Hiyo ndo kukua mwanaume, that's what I'm trying to
nakwambia hiyo ndio kuwa
Yeah.
say.
mwanaume, na sikatai, I agree with everything you say, but that is an African setup.
Okay.
Hapa tuko kwa wenyewe,
Yeah.
Yeah.
wewe ni mtoto wa mtu, yeye ni mtoto wa mtu.
True.
Umekuja huku kutafuta utegemee watu wa kwenyu, na yeye amekama hapa kutafuta ategemee watu wa kwa.
Yeah. Atafutia watu wa kwao, eh.
Yeah.
Hapo ndo kitu nasema lazima ujipende wewe kwanza.
Nakupata like kwanza, eh.
Juu wewe ndo unategemewa.
Guys, guys.
Hapana,
Yeah.
Ngoja, guys, guys, listen, listen.
So
Ah, sikiza, sikiza, sikiza.
tumeenda off track kidogo. Tumeenda off track kidogo.
Tumepita
Hapana.
So hebu turudi.
kidogo hivi.
Hapana.
Eh.
Hakuna venye wewe na akili yako timamu utasema
Umelea?
mama ni traki huko shule.
Ah, Eli, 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 hesabu ni tukipiga na contest, sikiza Eli, na contest ya vile swali likama.
Hapana. Hapana. Tony, hapana.
Swali ni yeah, marriages mingi hazi hold ground most of the time. So na ile amekuja na angle fulani, anasema kuna venye like tuseme mademu wakipata
Mukuchu.
mukuchu, ego ina grow.
That's why
Napanda.
Unaona?
nasema Eli akaingisha hiyo story ya tracking, si ndio?
Yeah. Oh, no, hiyo ilikuwa just an example.
Hayo ni example.
Ndio nasema ukiangalia in contest, si tuko mimi na wewe, juu nimeuliza kama tracking iwezi ni nini za ile akadai biz ya tracking inaweza ingisha do haraka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mbona ka inaingisha do haraka, mbona sianze kusoma juu yeye ndo the head of the house, alafu demu afuate? Demu si anaweza shikilia.
Nilisema juu mimi ndo the head of the house, nipige job ya trucking, dem aingie chuo kwa sababu chuo is the easiest way out for her.
Alafu akutoke.
Afa kitoka mimi niingie shule, yeye mi ndapiga, but ndapiga job, naweza ndapiga mambo za home health, yeye ingie job juu nilikuwa natekea bills, ndo napata pia tunasapotiana.
Hiyo kurau.
Alafu nikimaliza nursing tuko in the same place to expand, hata kama tufungue hizi ma group homes, whatever whatever, tunaomoka, si ndio?
Wewe ukijipanga na chuo na nini na nini. Yeah. Yeah.
Ah, kuna mahali ilikam, swali ilikam, akaanza
Yeah. So ebu
Akikutoka.
kutoka.
Kutoka.
before
Yeah.
That's why,
Tony, ebu ngoja kidogo. So wacha turudi kwa topic. Hiyo example ya ili wacha tumalizane nao kwanza kidogo.
Imeenda
lakini bado hatuwezi malizana na hiyo kwa sababu hiyo ni kitu inafanyika kwa society.
Ebu yeah. Yeah. Yeah, na hatuwezi chorea.
Hatuwezi chorea.
haitachorea
So tumepata,
Hiyo ni kitu iko.
Hatuwezi chorea.
unajua kwa nini nasema hivyo mnege?
Wanaume wanasafa hapa nje.
Kwa sababu the reason why nimesema it makes sense kenye umesema. So whatever Tony tafika kwa hata dispute tu kivyake.
Yeah.
But nimeelewa kenye unasema, like most of the because the main question ni kwa nini marriages haziwork.
a lot of marriages fail. Yeah.
Na your explanation was just simple, like
Work hapa.
Do na kiburi.
do na kiburi.
Do dem akiona doa, saa zingine kuna madem akiona do wanakudharau.
Yeah.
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 Labda wewe chali hauna do, Alafu una hiyo do, dem anakudharau, but maybe from ile ukiendea nyuma ulimsupport.
Mm-hmm. Yeah. Ulimsupport.
Yeah.
It has happened a lot.
Unaona?
It has happened a lot.
Na inafanyika mpaka sasa.
Yeah, mpaka sahii ina happen.
Yeah.
Freddy?
Unajua hiyo story mi nikisikiza, mi nashangaa nyinyi mnasema nini.
Yeah.
Like dem ama marriage si story na do peke yake.
True.
Uh-huh.
Heshima, unapata heshima kwa nyumba yako kulingana na venye heshima yenye unapeana. Unajua? You earn respect.
Mm.
Hiyo kitu hiyo si kitu yenye una demand.
You're not given,
Yeah, you want it.
So kutoka kwa mtu
yeah.
You want it, yeah.
wako ama familia yako una earn hiyo respect.
Yeah.
Unaelewa? So si lazima ukuwe wewe ndo unatengeneza the highest amount of money in that house or in that household. Your wife could be making so much money. There are men out here that are dating ama married to CEOs. Unacheki wife yako ndo CEO. Huu ndo ana make decisions zenye zina impact 1,000 people. Unaona? So hata kwa nyumba yako you have to be a man that is very comfortable in himself.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ndo huu CEO akikuja kwa nyumba, akiingia kwa hiyo mlango, okay, anatoa ile nguo yake ya CEO, anakuwa bibi yako.
Anakuwa wife.
But in order for you to earn that respect, you have to take care of your stuff.
Ah.
Na sitaki kucuss niseme you have to take care of, but you have to be a man that is actually a man. Unaelewa? So mimi I have a different opinion. Unfortunately, most of us, na msini crucify kwa mtandao
Ni
Si leo.
nyinyi hapa, it's just my opinion.
opinion yako, ni opinion yako.
Yeah.
As a society tumeanza kunormalize kukua na weak men. Unaona?
Mm-hmm.
Myself included, we are making that as equate the normal thing. Unaona?
Yeah.
So unless as a man you sit down, you think, useme, okay, how do I want to lead this household as the husband, as the father kwa hii nyumba? Unaona? Kama if you don't lead, bana, hakuna respect utapata.
Hawezi.
So it is no longer a question of finance nini nini. It's a question of we ni nani.
Leadership. Okay.
Acha kumalizia, acha niwape example. Mabuda zetu kitambo, unaingia kwa nyumba unapata mbuyu ako na hivi na Standard ama Daily Nation, sijui The People, amesomea gazeti yote, anamaliza anaiweka hapa. Wase wengine hiyo gazeti huwezi igusa hadi mbuyu akwambie, hey, nimemalizia. Sasa unaweza ichukua uso.
Kweli.
Ama ile ilikuwa kiti ya mbuyu, unaona?
Mm-hmm.
Eti hapo.
Huwezi kaa hapo. Mbuyu akue asikue, unaona?
Mm-hmm.
Juu mbuyu ame unrespect. Hiyo kwa unrespect ni nini? Amjalala njaa, amjazimiwa taa, amjakatiwa maji, unaona kama mko na supply ya maji, school fees imelipwa, ukifungua shule unataka kiatu ya shule, uko na kiatu, unaelewa? That is what being a man is about. But sasa this Western society kwenye tunakaa, wanaume wengi si ujisahau, unaona? Tunajisahau, we get into an environment where we get into conformity, tunaanza kuconform.
True.
Okay, naona Tony anafanya hivi, naanza kufuata kenye Tony anafanya.
Hiyo ni competition, haikwangi healthy.
Unaona? Unaona? But exactly, it's not healthy. It doesn't build you as a man. Unaona? It doesn't help you lead your house. Unaona? But la ufanye zile vitu zenye you know you're supposed to do, you don't do those things.
True.
You focus on nani anafanya nini, nani anafanya nini.
Yeah.
Kidogo kidogo you lose the respect kwa nyumba yako. So by the time dema anatengeneza do, anakuonyesha madharau, si madharau ya do. There are so many other things that you have missed.
So many other things that.
Zimeaccumulate, zimenini, zimebuild up, so.
Exactly.
Ebu, opinion.
Kuongezea kwa hiyo kabla nisahau.
Yeah.
Kuna siku fulani nikiwa area yangu tu nimehost wageni. Kwa wageni kuna madha fulani alikam. Na kari kuna zania unaweza attest. Huyu madha alikam. Huyu madha anafanya fiti nini nini. But huyu madha kuna kitu fulani alisema na hadi wa leo ina stick on my mind. Madha alisemaje? Hata uoe bibi ni lawyer, daktari, vice president ama ni president.
I'm a president.
Hiyo ni title yenye watu wanaona huko nje. The moment ana step kwa hii nyumba, jina yake ni Elizabeth Liz Dama Shiro Wanjiku Adhiambo Akinyi.
Anajua don jamaa. Title achie kwa
Nyachula.
Hiyo ndio the moment anaingia kwa nyumba, title ina change.
mlango.
Yeah.
You're no longer the vice president.
Anaachia title kwa mlango.
Your name is Adhiambo ama Akinyi ama Shiko ama Shiro.
Ukiingia kwa nyumba, jua hiyo title unachoko nje. Wewe ni daktari. Ukiingia kwa nyumba, wewe si daktari normal, wewe ni bibi yangu.
Wewe ni bibi.
Yeah.
That's true.
Hiyo title ina change.
Mm. Okay.
Huyu mama alifanya kitu fulani ili change my perspective. In your household, you need to implement that.
Yeah.
Hapa nje ni VP, una lead a lot of things, but in your nyumba wewe si VP normal. Hapa nje una lead watu, unawaongelesha, unawacommand nini, but ukiingia kwa nyumba, your commandness peleka huko.
Things ina change. So lazima distinguish.
Things change. You're my wife. You're my wife. Mimi nakujua na jina yako, sikujui na degree yako.
Yeah. Na degree, yeah, true. Nakumbuka hiyo conversation.
Na kumbuka na watu wote nawaambia maGen Z whatever whatever, take that into perspective.
Yeah.
Ukiwa na wife akiwa whatever, akiwa vice president whatever, akiingia kwa nyumba yako, huo ni bibi yako, si vice president.
True.
Eli, kumbe unakuwa mwasi hivyo.
Hebu turudi kwa,
Ah bro, mimi naongea, mimi ni mwise bro, niko na akili.
hebu tupatie perspective yako, Tony.
Naipenda sana. Mi perspective yangu nilikuwa nishasema mapema.
Oh, ushaimaliza.
Ndio ikakuwa countered.
Okay. Vocalize.
Hebu tupe mtanashati.
Vocalize ujabo uko po.
Ah, no, I'm calm, I'm calm, I'm calm, calm guy, I'm calm.
But the boy kwamba umepigwa
Ni
Eh.
kati, umechorwa chorwa, pigwa mawembe.
cool calm.
I just feel like it's the communication aspect, egos, na respect.
Hebu nini kwa mic? Ni kama mic haikupati.
Oh, ukasema, oh, nasema ni communication aspect, respect.
Yeah.
Na vile tu mnajibeba kwa hiyo nyumba. Juu at the end of the day, as a head of the family pia, mnafaa mko na hiyo, unafaa uset hiyo standards, but communication is key. I feel like marriages fail because of communication, really.
Communication.
Communication, juu unaweza kuwa unasema mi ni mtu, anyways, let me side track.
Na wewe ni mtu?
Mi ni mtu napenda kwenda out, sio? So kama uko communicate unasema, "Hey mamas, leo mi naenda out, nitachelewa kurudi home."
Communication muhimu.
Communication lazima mko mna updateana. Yeye kaa kuna shamra shamra zake anakushow, "Hey babes, nitachelewa," ama naambia ni drop alafu utakamu nichukue. Unaona hiyo communication juu ita make sure I'm butt heads. Yeah, as long as you communicate well, kuna hiyo respect, kuna pia boundaries.
Boundaries.
Yeah, you all have to set boundaries. As long as, even though you're married, kuna hiyo personal boundaries that you also have to set. Kuna time mtu anaweza kuambia, "Hey babe, leo nataka tu kuwa peke yangu." Hey, mpe hiyo time yake aji I feel whatever she's going through or he's going through. Akishamaliza, mnarudi, mnasema akifeel ama whoever feels kuongea about it, mtaongea, ama kama
Tunaanza tena.
Lakini Kevo, before tuende mbali sana, hiyo story ya kuwa nataka kuwa solo, mbona iwapilengi pande moja?
yuko ready. Also nimesema both ways.
Sometimes iwapeningi you. Mi nikisema nataka kuwa solo itakuwa ni issue. Mdema akisema nataka kuwa solo si issue.
Sa hapo si ndo communication sasa. Sa hapo ni the communication aspect. So mnafaa mko mnaelewana, unajua.
Lakini mimi nauliza swali, mbona ifikie mpaka dem anakwambia nitakuwa peke yangu?
Si eti ako solo juu, si eti amejam
Hata pia mi naweza sema nataka kuwa solo.
No, na time
ama nini.
I just
Unajua kuna zile time tu,
ingine nataka tu.
need my me time.
kuna time mimi sitakagi hata kuongea na mtu, ama unaweza nipigia simu niangalie hivi, niseme nimelala. That's just but sifanyi, I don't do that, but no, kuna time pia mtu utaka kusema
I wish niko na hiyo time. I always want to be around people. Acha nikwambie maisha yangu yote, people are different.
Haijalishi eli
Watu ni tofauti.
si
Mimi binafsi mimi I always want to be around people.
sikiza, me time haimaanishi ati me time ni mi nataka hata kukaa kando tena mtu wangu.
ati utaka kuongea na wase, ni ile tu.
Mimi acha nikwambie, mimi mtu wangu sahi hata anajua. Ile siku nitakuwa peke yangu nataka kupiga ngoma kwa nyumba. Kwa sababu nikipiga ngoma nasema, unajua nasemaje?
Sasa hiyo ndio me time.
Punguza, punguza. Napunguza nini? If it's too loud, you're too old.
Ah.
Sasa hiyo ndio me time yako.
Sasa ndio hiyo.
So,
Una agree?
Mimi ngoma na napiga ngoma.
Lakini
Bas.
Eli.
unajua hizi story mingi ziutokea because majority of the marriages that happen, most people don't take their time na kufanya hiyo courtship.
Exactly.
Before you get to marry someone, unajua marriage is a very serious commitment. Unaona?
Kukatiana ni muhimu.
Take your time, jua mtu wako, unaona? I always like kumake reference kwenda kwa traditions zetu. Najua ukiangalia kitambo watu walikuwa wanaenda wanatuma mtu kwa kina nani, aende kujua huo jamaa ama huo dem ako aje, unaona?
Ehe, wachunguzi.
So before unaweza shangaa hawa wazae wetu walikuwa wanafikiria aje, unaona? Hasa walikuwa wanajua kenye wanadu, unaona? So they used to send people to those families, wanaenda wana investigate on those families, right? And then they will come back and provide the feedback. Sasa wewe ukimarika hapa, nani anakufanyia hiyo investigation? Mabeshte zako na wanakufanyia. Na majority of the time ama mabeshte zako hawakwambii ukweli, wanajaribu kuambia kitu yenye itakufurahisha.
Tunaingia
So the true way, the only way that you can actually know umse, take your time.
Take your time.
Jua mtu wako, mdate, ujue hobbies zake, ujue akijam ana behave aje, unaona?
'Cause I feel, yeah.
Ujue akilala anang'orota aje, unaona?
Juu kuna kuga
Ujue ikifika story ya do anatakaje. Unajua kuna watu wenye lazima sijui nifanye aje, I have to spend this much money, I have to drive this car, I have to live in this neighborhood.
Anavuta uka aje?
Lakini unafaa
No.
Ni chimney.
kukumbuka kuna kupretend.
Chimney Records.
Kuna kupretend. Atunangorotaje?
Na chimney anavuta
No, you can only pretend for so long,
The first
uka
right?
days, the first days.
pipeline.
Juu noma, jo, hata umesema hivyo nikakumbuka nyamo fulani.
Anavuta uka kama ni pipeline, pipe Embakasi.
Sasa kuna boys wa mine. Acha tuende tu off topic ya. Kuna boys wa mine. Huo boys najua mna mmezu. Sasa boys wa mine wameanza kudate na dem yake mbichi. Alafu alikuwa si wa race yetu. Ni wa race ingine. Kumbe demu huwaga na sleepwalk jo usiku. Jamaa amerauka tena, mtu tena yuko kwa kitanda tena. Kidogo mtu ako huko kwa mlango anafungua mlango usiku wa manane.
No.
Kuja kunicomplainia. Na sasa hizo na ni mtu amejuana like kama 2 months hivi.
Hii ni noma hii.
Alafu ikakuwa ni aje sleepover nini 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 nini. Tena kumbe mdema ana
Sleepwalk.
Kidogo msege mnege.
sleepwalk jo. Jo na mboga sijui hatufai kuwa.
Na nazidi.
Ayo usimwamshe, unaweza
Sasa unaona hizo scenario as in na iko kenye Freddy anasema lazima ujue.
Unajua isemekana ukipata mtu anaslipoka alafu anafunga mlango, mfungulie atoke. Juu sipo
Aende wapi?
Nipe anaenda, wacha aende.
ataenda atafika nje apigwe na nini arudi.
Wacha tu aende.
Juu usipomfungulia itakuwa ni noma.
Wacha aende.
Na nini?
Inasemekana hivyo.
Wacha tujue hiyo noma hiyo siku.
But ngoja, ngoja.
Inasemekana hivyo.
So ngoja. Rudini hivi, mmeenda mbali sana. So kenye nilikuwa najaribu kwa show ni umse mwenye mnaishi naye, juu Kevo was trying to talk about communication.
Yeah.
Communication,
So kabla mfike place yenye you actually need to communicate, mi na mama like nika okay, najuanga kenye mama ana like, unaona? Najua what she's into, she knows what I'm into, unaona? For example, kuna times zenye nikimwambia hey, naenda ball, anajua hiyo kama kuna kitu ilikuwa inafaa kufanywa sijui nini nini, labda nimefanya ama nitafanya baadaye.
Yeah.
So hakuna ubishi in between, unaona? Na yeye kuna vitu zenye najua she likes, so my goal is to support hizi vitu zenye ana like, unaona?
Ana like, yeah.
Alai.
So lazima it's just simple things kama okay, unajua hobbies za msee wako, unaona? Unaweza pata msee wako ni mtu anapenda kwenda kwa gun range. Haya, si kwenye tumetoka, hauja grow up ukienda kwa gun range, unaona? Hapa ndani kwenda kwa gun range ni kitu ya kawaida, unaona?
Normal.
So lazima okay, huyu anaenda gun range, ni nini yenye wewe unafanya, huyu msee wako kenye unafanya atakujoin, unaona? Otherwise utaishi una communicate ni kama uko na principle kwa nyumba, unaona? And that's no life.
Unajisema sema.
Alright, man.
Okay.
Yeah.
Na I get it. So we yako ni communication, Eli ni ego. Yako ilikuwa ni gani?
Respect.
Respect.
Tukonyere ilikuwa?
Respect, lakini you earn that respect.
You earn respect.
Yeah.
Lazima uione.
You have to earn it.
Yeah.
Tukonyere yako ilikuwa?
Freestyle.
Yangu ilikuwa ni ujipende kwanza.
Ujipende kwanza.
Lazima ujipende, lakini kabla upende lazima
Lazima ujipende,
True.
ujipende.
But
Walai.
usipojipenda.
nikiconclude hiyo nini, hiyo swali.
Yako ni gani?
Segment eh.
So from Kenya na get na kuna na two proven principles that probably hatuko, si ndo naenda hapo, nafikia hapo.
Ngoja, lakini kwanza yako ni oh, okay. Oh, okay.
Chief Master wa kukimbia maswali.
Like there are
Wala evade.
Chief Master.
there are two ways venye vitu zuenda.
Evada.
Chali akipata ganji anaanzishaga family, anaenda anatafuta wife, wanaanza family, si ndio?
Yeah. For sure. Goshodo.
But mademu wengi most of the time wakipata hiyo ganji Inakuwaga ni "I don't need a man."
Pata ganji.
Bas.
Unaona? So I feel like, yeah, I feel like
So sad.
So umecome to my point.
yeah, nakuja hapo.
Naye kujipenda.
But si mademu wote.
Si mademu wote.
Ah, goja.
I'm saying kenye nawambia ni it's
Goja.
Mi karibu ni crucify hapa Houston, ni crucify.
proven statistically. Yeah, cause si mademu wote. Juu kuna madem
Mi karibu ni crucify hapa Houston. Mtu wangu. Pale mana ganji. Saa zingine si ati easy peasy.
Ngoja.
Yeah.
Wanaweza crucify.
Ngoja.
Karibu akuweke kwa ninio,
Wanakuweka kwa msalaba.
Ushaambiwa ati uchali anapenda mademu wanado. Anataka kuwatumia. Na hata udem unauliza udem, hebu jina yangu ya kwanza ya pili ni gani ajui?
lakini asha
Kumbe Goshodo mwenyewe anasema hivyo, anakudai.
anakudai. Si inakuwaga tactic.
I know.
Reverse psychology.
Reverse psychology, yeah.
Jo.
Ah, hiyo si reverse psychology.
Ngoja niulize swali. Mse anasema ati lazima ujipende. Ngoja nikuulize swali. So ikakuwa sahihi for whatever reason kumekuwa na war mbaya. Unaona? Na lazima tu preserve generation, unaona? Ama humanity. Ni mademu wangapi, unaona, wataekwa kando na ni wanaume wangapi watabaki? Fikiria hivi, mwanaume mmoja anaweza oa hao madem 20 appropriate. Unaona? Wa create generations ni nini, unaona? Wanaume 20 amwezi baki na dem moja.
Of course, you cannot.
Unaelewa? Sasa fikiria hiyo alafu useme ujipende.
Si lazima ujipende tu.
But mi naelewa Tony. Unajua kwa nini naelewa Tony?
Guys.
Naelewa Tony kwa sababu probably akona experience in that area.
Lazima ujipende.
About the experience yake.
No. So ebu wacha tuende kwa nini ingine yenye na follow tu hiyo cause kenye
Ngoja, ngoja, ngoja. Tumalize hapa kwanza. Tuta revisit. We shall revisit.
Hiyo segment imekuwa
mnasema ni
Msege mnege.
hatari, hatari kubwa.
so and then kitu ingine pia nilikuwa nauliza, like the same on the same topic ya marriage.
Wacha before hiyo tu.
Yeah.
Nikisema ni ujipende, wacha niulize kitu tu moja.
Uliza.
Mabibi zenyu ama madem zenyu ama watu mnapenda
Concubines.
Eh?
Sina concubine.
wako na tire burst. Wewe upigianga nani wa kwanza?
Si mtu wao.
Sio mtu wewe ama mtu wewe ndo mtu wake atakupigia.
Kwa nini?
Lakini nafaa apige 911.
No.
I'm joking.
Ona.
Swali ndo hiyo, swali ndo hiyo.
No, kitu ya kwanza ni okay, sasa kama mimi.
Mbona kupigia kwanza iko highway huko?
Sasa kama mimi mtu wa miai atanipigia tenje.
Yeah. Yeah.
Hapa formation hivi hivi. Hata mimi sitaenda.
Alipigia watu wangapi prio?
Kabla hawezi pigia mtu mwingine.
Si lazima apige
Alafu
Hiyo niko sure.
mtu wake.
si lazima akupigie.
Si mimi mtu wa miai.
Sisi tunajipenda atakupigia. Kwa jipende hizi akupigia, atapigia nini?
Of course. Sababu unaset your boundary.
Hiyo mapenzi mi sioni.
Unaset your boundary.
Sawa.
Juu mbona sasa mimi tukunyere sasa uko na mtu wako. Time bust. Mbona nipige mimi tenje sikupigia tenje?
Ah, mbona kupigia tenje na anaweza pigia
Triple A.
Triple no, atapigia tenje
triple A? Wewe ndo wa kwanza
Ngoja.
kwanza.
utapigia.
Na kama mna triple A.
Nature madem. Nature madem kabla apigie stranger kwanza atapigia mtu mwenye na trust.
Lazima apige mtu wake.
Babe ni hapa imeumana nini nini. Alafu wewe kama mwanaume si hivyo.
Si ni juu unajipenda ndo anakupigia simu. Ah.
Haiwaki hivyo.
No, no.
Haiwezi waki hivyo.
Aya, ebu.
Ona ni
Okay, guys, guys.
ngojeni.
Guys.
Nani nimjibu? Tony, sasa wewe ukipata flat tire utafanya nini? Utapigia mdenge au utapigia
Nani? Si mimi nageuza napiga jack.
ama utageuza ufix alafu iende.
Juu unajipenda.
But mdenge mtu kitu kwanza mtu atapigia ni wewe.
Alafu si ni juu unajipenda wewe.
Alafu umwambie by the way, umwambie no.
Unajipendaje? Sielewi hiyo kujipenda ni aje.
Tony, si ujipende. Tony, si unalipa nini? Unalipa hiyo triple A.
Insurance.
Unalipa insurance. Si ni kazi yao. Utamwambiaje?
Mguu ikibust wewe, mguu ikikubastia. Unawapigianga ama unageuzanga?
Mimi nitapigia mama kwanza alafu nigeuze.
Mimi nitawapigia. No, mimi hata siwezi pigia mama. Tony, mimi siwezi pigia mama. Nawapigia hawa jamaa kwanza kwa sababu kwani do yangu inafanya nini?
Most of the time uwapigiangi simu.
Utumishi kwa watu.
Most of the time
Utumishi kwa watu.
Umeipigia utumishi kwa wote.
most of the time, sikiza, most of the time, most of the time unajigeuzianga mguu, unanga time ya kuwagojea.
Utumishi kwa watu, utumishi kwa watu. Ah, bro, kwani nalipa do yangu ya bure? Siwezi geuza bro, kama nalipia insurance.
Nawapigia simu, nawaambia taa yangu imebust.
I need help.
Kujeni.
Lakini Eli, ngoja, ngoja.
Nikishawapigia, mbona nawalipa nini?
Unajua, ngoja, ngoja, kuna a very basic principle yenye una miss ama yenye tuna miss sisi wote. Kabla ukuwe na uwezo wa kupigia insurance, lazima ukuwe na uwezo wa kulipa hiyo triple A. Unaona?
Basi nalipa je.
Ngoja, umelipa. Haya. Umeilipia for the service and then you call the triple A.
Yeah.
Unaona? But yeah, they'll come, they'll take care of you,
Watakupatia how many hours afika hapo? They
I'll take
whatever.
will take your time.
Unaona?
care, yeah.
But now, ngoja, as a man, unaona, as a man, uko na hiyo uwezo wa kulipa triple A, uko na uwezo wa kuchange hiyo taya, ngoja, na uko na bibi yako.
Change, which is easy.
Bibi yako ndo amepatikana kwa hiyo noma.
Yeah.
Unaona?
Ah,
Ngoja, ngoja nimalize.
Hajapatikana, ni wewe. Ni wewe umpatikana.
nimeigeuza ni wewe utagojea triple A wakam wakupatie 1 hour kukam kugeuza
Ni wewe, si bibi yako.
So
mguu, ama utajigeuzia mguu na uendelee na shughuli yako ya siku.
ngoja, as a man, hata kama ni wewe ama ni bibi yako, as a man, kwanza hiyo ni kitu ingine, kuishi outside of kwenye tumetoka, mazee lazima ukuje kufanya vitu mingi.
Yeah.
Yeah.
Unaona?
Ndo hivyo.
Lazima ujue kuchange hizo mataya, usijue ujifanyie oil
Ndio hivyo.
That's why nakwambia huwezi kagojea triple A
change, ujitengenezee brakes, unaona?
Mimi kama nawalipa,
ikuje.
So kama mwanaume, roho safi, mimi
bro, kama nawalipa wacha kuja ufanye kazi.
But tuna chase time.
kinihapenia hapa kwa freeway, mi najifixia.
Mimi si fix.
Unaona?
Kama nawalipa, wacha wakuje.
Sasa nimepata hiyo angle.
Sawa. Jodo nawalipa ni ya nini?
Ni ya nini, yeah, ina make sense.
Kama naweza change, si ni cancel.
But most of the things tu jifanyianga juu si ni wanaume, right?
Si ni cancel. Si ni cancel.
Yeah. So ebu yeah.
Mimi ona, but kama naweza jichangia kila kitu, niko na tools.
Yeah. Una change tu.
Na change, mbona nilipea jamaa $150 a year?
Yeah.
But mara
Sio do nitumie mother mtaa ate.
ngapi unaoitanga?
Mimi yangu inaweza at any time.
Oh.
Yangu ni limited. So mbona ni struggle? Mimi by then ndaenda kwa gari, ndaeka marege, nipige rege, naangalia what time, alafu nipigie mama sasa nimwambie mams, unajua niaje by the way, taa yangu imetoboka lakini
Imetoboka.
Yeah.
mamjamaa anakaa juu do yangu endi waste.
So yeah.
Yeah, for sure.
But kama siko na insurance, bro, nda change. Of course.
So hiyo ina solidify hiyo statement.
Yeah. But kabla hiyo kasidi kabla hiyo.
Yeah.
Saa zingine nakuaga inatoka comfortability.
Mhm.
Kuna comfortability ile, kuna comfort fulani uko nayo. Na hiyo ndio kitu Nairobi watu wako nayo. Kuna kwa watu wana comfortability. Nairobi kuna mtu mwenye sahii yeye akipata shida anapiga tu simu. Niko hapa nikujie, nachukuliwa, enda. That's why tunaambiwa let's work hard. Ndo tufanye hizi vitu. Si kila mtu anaweza fanya hizi vitu. Mtu wa Kibera, mtu wa Madiwa isilipe tumeishi. Ukiona shida kwa barabara huwezi piga insurance.
Lakini unajua pia watu wako na
Hautanunua insurance. But kama uko na hiyo uwezo, mbona wasikuja kusaidia juu unalipa do yako?
Aya, ebu to wrap up hiyo story kiasi juu tumekaa hapo sana kidogo. So nini ingine in regards to story tu za ndoa hapo hivyo, wasee kumarry nini.
Nimependa ndoa.
So marriage.
Nimependa marriage.
Amefanya ndoa mtu wangu jo.
Kiswahili sanifu watu wangu. Sasa swali ingine nataka tu opinion yako, like how venye social media ina play role gani kwa marriages sahi kwanza, 'cause there's a lot of perfection kwa social media. There's a lot of like kwanza especially the like couples whatever whatever. Sijui kama mnaziona kwa social media, sijui the
Couple
Every day, every
souls and so
goals.
day. Tutaziona wanapostiana kidogo, hawajapostiana.
Sasa si ndio nasema ni kuna venye kwanza hii swali itakuwa fiti kwanza kwa wase wenye wamemarry, eh? Social media inaleta pressure kwa marriage ama form ni gani, eh?
A lot of pressure. A lot of pressure.
Wana ile kitu inaitwaga finya.
Wacha nisiende wa kwanza.
Eh?
Finya.
Wacha tu mimi nenda wa mwisho.
Eh.
Juu nimekuwa very vocal.
I mean, kuna pressure. Kuna pressure, unajua
Pressure gani?
social media ni blunder.
social media inatakaga watu wa portray a certain picture, unajua?
Yeah.
Juu social media I just feel like it's a facade.
Si picture peke yake, class.
Yeah.
Juu watu wanafanya inaitwaje? Una portray something kwa social media, but behind closed doors is the complete opposite.
Vitu ni tofauti.
Yeah, so I feel like people shouldn't dwell on social media. You do your thing. We si lazima mpostiane huko eti ndo muoneshe vile mko in love ama nini. Like muambie watu relationship ni watu hao
Watu wawili
One
Ambexes.
Watu wawili wanao share duvet ama blanketi.
wanajifunika blanketi.
Watu wawili wameonana uchi. Leave them alone. You don't know.
Wanashutiana pamoja.
Hey, unaweza ndapo kuingilia kwe dabi. So I tell people, like, don't focus on social. Hey, yeah, Jesus.
Social.
Wewe endelea tu.
Hey, Jesus.
Social media.
Don't Hey, kuna my villagers wamegather sasa wanapiga drums hivi.
Anko anakutafuta. Anko.
Don't focus on social media.
Si shosho yako ameoa watu.
Ah.
Tutamchuja.
Yeah, so unasema social media inaleta hiyo inaleta barrier fulani kwa marriages. Unajua, wacha ni back to our roots.
Yeah.
Our parents, great grandparents ama grandparents hawako na vitu social media. Ilikuwa very raw and everything.
Na life ilikuwa poa sana.
Life ilikuwa simple. I'm set standards.
No, no, no. Kabla mseme ati life ilikuwa simple, endeni muongelesheni mamadha zenyu, your grandmas, msikize story.
Yeah.
Wacha niwaambie
Ngoja, ngoja.
Wanasema
mimi,
They did not have such a smooth sailing, bana.
lakini hawakuwa na pressure,
Kuna hiyo kitu ni kama onion, you need to peel it ujue the real story.
but hawakuwa na pressure ya ameona kwa mtandao ati
ameona Diana Bahati amebaiwa G-Wagon bana.
Umeona hii? Yes.
sister yake, juu walikuwa na ni madada, ni familia zilikuwa tu, yani village ilikuwa inaraiswa kama one, si ndio?
Jiwizi.
Ameona sister yake pale ameletewa Range.
Jamar.
Diana Bahati amekujiwa na Range Rover.
Yes.
Diabati yako hiyo time, lakini hiyo time wanaona mtu amebuy G-Wagon ama ile Peugeot ya kitambo ati
Oh.
Pujo.
504, eh?
504.
Bro.
ati ndo hii. So hawakuwa wanaona hizo vitu zilikuwa zinafanyika kivyao. Mi nakwambia, najua hiyo time mi kuna story fulani nimekumbuka, nikaanza kucheka hapa, nikakumbuka
Unaziona live. So
Hebu tupe story.
buda yangu alikimbishwa na buda madhe kwa mahindi kijiko mmoja ijuani. Hiyo kitu nilikumbuka hivi nikacheka.
for the people who don't know, Kijiko is running.
Ni mbio tu.
Yeah, mbio.
Unalia Buda in law ali
Alitolewa tara.
Buda ile alitoa mzae mbio.
Tara.
tara moja hii.
Lakini
Kipchoge Keino.
At the end of the day mzae alikuwa na smile. Who am I?
kabla tuende tuseme, oh, wazae wetu waliishi fiti, sometimes ukitake time ukilearn kutoka kwao, pia wao walikuwa na struggle zao kama
Yeah.
Oh yeah.
sisi, unaona? But that aside, in my opinion, when it comes to social media, social media mi huangalia as a tool, unaona?
PayPal ama.
Even in marriage, unless as a couple mnatengeneza do kutoka kwa hiyo social media, sijui nyinyi ma influencer, sijui
Yeah.
Yeah.
nini, mnapiga shughuli pale, you're making money, then it should have a say venye nyinyi mnaishi life yenyu, juu hiyo ndio ina generate income.
Yeah.
But anything outside that, bwana, hiyo ni kaa tu kuangalia news uone, hey, leo Trump amesema nini, unaona?
Kitu yote inaleta do unafaa kuiheshimu.
Yeah.
Yeah.
Lakini kama ileti do,
OnlyFans inaleta do.
Kama ileti do, ingine ni nonsense.
msijieke pressure.
Oh yeah.
Hizo vitu zinakaa na zinapita.
OnlyFans inaleta do ama.
Oh yeah.
Eh?
Huyu ni nani huyu? It is
OnlyFans inaleta do.
Hiyo pia ni social
only fine.
Si wana
media.
Yeah,
make do.
Yeah, hiyo ni social media.
social media.
Kuna macouples wao hupiga.
Ni social media tu. Oh yeah.
Yeah, kuna yeah, ni
Waga ni kabisa naipigia nini?
So, how do you know this?
Unapigia debe.
hata mimi nimefikiria kuweka hizi miguu za ball.
How do you know this? Yeah, how do you know this?
Acha nikushow, acha nikwambie.
Hizi miguu za ball nimefikiria kuziweka.
How do you know this?
Unapigia debe.
Eh? Acha nikwambie.
Umeikampenia sana. How do you know this?
Naifanyia research sahi.
Huh?
Unaweza anza.
Mkianza kuniona nimeanza kununua majet huku, niko kila mahali kila mahali,
Subscribe.
Subscribe, subscribe.
msiniulize maswali.
So ni wale mnavaga mamask.
Ah, we tulia. Mnaambia tu mkianza tu kuniona.
Wewe unajuaje watu wanavaa mask?
Walijuaje?
Wewe unajuaje watu wanavaa mask?
All
Walijuaje watu wanavaa mask?
Ala?
juaje tu vaa mask.
Eh?
Walijuaje watu wanavaa mask?
Wewe unajuaje watu wanavaa mask?
Twitter.
Eish, okay.
Twitter.
Oh, Twitter.
Twitter.
Yeah.
Twitter ama Twitter?
X.
Twitter. Twitter ni nini je? Twitter ni zile speaker za gari.
Sasa ni Twitter.
Twitter, yes.
Twitter iliisha,
Twitter.
Lakini kizungu wewe.
sasa ni X.
X. Oh, it's X.
But sasa ngoja kabla muende mbali,
X tena.
Yeah.
acha niwarudishe history ya social media.
Yeah.
Whether we like it or not, hii kitu imekuwa it's almost part and parcel of our day to day life.
Yeah.
Unaona? Hakuna mtu mwenye ana either Facebook, Instagram, TikTok, sijui Snapchat, Twitter, hizo zote. Kuna mingi zingine hata sijui. Unaona?
Tugu.
Lakini sasa shida ni as a couple, Kwa nyumba, unaona venye mkiwa kwa nyumba hapa sasa ndo influence inakuja ya social media.
Yeah.
Unaweza pata huko kwa hao unajaribu sijui kufanya nini nini, but mtu wako ako kwa simu saa yote, unaona?
Ana smile.
Unaona yeye amejibamba, amejinice pale kwa simu.
Kwanza wanakuwa wanajismailishisha.
You see? So now as a man pale hauna uwezo baba, whether you like it or not, hakuna kinye utamwambia hiyo time asikie. Unaona? So the question becomes, hiyo kitu inakuweka pressure inakaa aje?
Yeah.
Unaona, how do you address that? But in reality, that is one of the biggest challenges that wase wenye tumetoka outside America we face, sisi immigrants. That's one of the biggest challenges. Hapa huwezi ambia mama wakwako sijui, oh, sijui nini nini, hakuna. Hakuna wazae wale wa kitambo unaweza enda useme, hey, huu msichana wenu kuna venye hakuna, wakae chini wa resolve, unaona? So you as a man uko na relationship yako inakaaje na mtu wako to the point where unaweza mwambia, hey babe, hii kitu si poa mazee, unashinda social media saa yote, unaona, sikuoni, unaona, hauko hapa, hauko na mimi, unaona? So as a man, it comes back to you in your household, how are you leading? So kuna ma household zenyewe unaingia, wasee wanasomanga vitabu, wasee upika pamoja, wasee workout pamoja, hata time ya social media iko,
So nikuulize.
Haiko.
unaona?
So nikuulize, so kwa hiyo situation, who's the man of the house?
You're the man of the house.
The one who wears the pants.
Bwana, you're the man of the house all the time.
But I feel like yeah.
All the time. Na kama vitu kama hizi zinaendelea na say yako I say anything, I saying
I think the biggest issue na kujaga kwanza ukiwa kwa marriage or whatever, ama any place yenye lazima urudie, tuseme kama ningekuwa labda mimi ni governor, the moment naanza kusema oh
Rudi chini, rudi chini kidogo.
Governor.
eh?
Toka kwa governor.
MCA.
Rudi kwa MCA.
Yani mnaona siwezi kuwa governor nini jo jamaa? Ama tuseme mi ndio labda president wa kampu fulani, yeah?
Hapo sawa. Hapo sawa.
Mi ndio president wa kampu fulani.
Okay.
Ama uko tu na title yoyote, tuseme hata husband, hata mama, hata dad. The moment una iterate ati oh unajua mimi ndio dad, I think you've already lost. The moment unaanza kusema ati mimi ndio mwanaume wa hii hao,
Oh yeah.
Yeah.
I think usha lose your battle already, cause haufai kuwa, as in haufai kuisema ndo watu waijue.
Kitambo.
I feel like actions zako zinafaa ku speak louder.
But kama mdema na yuko tu kwa tenje tu kila saa na presence yako ni kaa ifeel.
Yeah, sasa wewe ndo una fail, wewe ndo umefail hapo.
Yep. Hapo wewe ndo umefail.
Wewe ndo umefail cause
Juu wewe ndo umempea hiyo time yote, like aumpei attention.
hata
Hiyo attention yenye ako kwa social media juu anapatiwa attention pale baba. Unaona? So hiyo time yote yenye ana spend pale, wewe unafaa kufigure out ni nini I'm not doing
hata yeah.
Lakini si ndo anapeana attention.
yenye udem.
No, I think the thing is, Freddy, yeah, tukisema tuseme social media, kwa social media si mbaya. Unaweza kwa social media however you want. But my main question, it comes from influence, yeah? So hii social media ina influence aje relationship zetu zisikuwe stronger, unaona? Tuseme nimeingia social media, nimeona tuseme Bahati amenunulia bibi yake G-Wagon ya pink.
Hiyo ya promotion.
Mama labda ameiona, unaona? Labda wife wa mine ameiona, unaona? And then within 2 days labda ni birthday yake pia imefika. So ameona ipa nyingine, ushaona ile meme ya see what other men are doing for their wives. And then sasa imefika kwako mzee, uko nipatie jibu mzee.
Niko nayo jibu. Mbona babako kununulia mamako G-Wagon?
Ndio hivyo. Ndio hivyo.